Ndugu yangu, nasikia huko unaonekana mbaya, penzi la Whozu na Wema limevurugika. Nikamwambia wewe Juma, Wema sio mtoto na Wema sio chizi, na mimi sijamwatanisha na mtu. Nasikia eti wewe tena wewe Juma ndio unaongea hizo voice, msiziedit. Ngoja niwaelezeni nilichokiongea. Kwa unaweza kuongea na chizi ukasemaje? Huku inasemekana eti Lulu Diva anatembea na Whozu. Nikamwambia sasa Whozu kama katembea na rafiki yako Masha, itakuwa Lulu Diva mbona mzuri?
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Huenda wewe ukawa mshindi unayefuata kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Hello guys, what's up? Hii ndio PMTV2 updates na leo bwana nakuletea bonge la story ambayo iko kwenye headline, lakini kubwa naendelea kukukumbusha, hakikisha tu umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili yale mastori yote tunakuletea hapa hapa kiburudani zaidi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa, notification inatokezea hapo wewe kuweza kupata story zetu. Na leo story inayokuja nayo ni kuhusiana na Gigi Money baada ya kuingia live na kuweza kulopoka mambo mengi sana baada ya sakata lake yeye kati ya yeye na Wema Sepetu. Ndani ndani unaambiwa kwamba kikawaida bwana, watu wengi tushazoea kumuona Gigi Money akiweza kuingia live na kuweza kuongea maneno mengi zaidi, pengine pale tu anapo mtu anakuwa amemvuruga. Na unaambiwa kati ya mtu ambaye alomvuruga sana Gigi Money ni Juma Lokole pamoja na Masha Love. Unaambiwa wawili hawa it's like kwamba baada ya kumuona Gigi Money yuko karibu sana na Wema Sepetu, wakawa kama wameingiwa na wivu fulani, wakahisi kwamba Gigi Money amemfuata Wema Sepetu kwa ajili ya pesa zake. Na iko kitu Gigi Money akaamua kukiprove kwenye mitandao na kuambia watu ya kwamba yeye hayupo kwa Wema Sepetu kwa sababu ya pesa, bali yupo kama kiurafiki tu na ushikaji nini, kwa sababu Wema Sepetu ana ya kwake na yeye na ya kwake. Kama tulivyoona wawili juzi kati hapo walikuwa wote wakiweza ku hang out na wakiweza kula bata kwa pamoja, na kuna baadhi ya mahojiano tuliona pia wote wako pamoja. Na it's like kama Wema Sepetu kama amemuita Gigi Money chini chini nini, huku wakiwa wamevaa nguo za sare sare, na hizo nguo zikawa zimeleta gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, mpaka ikampelekea Wema Sepetu kuweza kuitwa BASATA. It's like kwamba ilikuwa hivi, unaambiwa Wema Sepetu alimfuata Gigi Money na kuweza kumuuliza kwamba vipi, Whozu pengine share kukutokea labda kukutongoza, you guys mshare labda ku hang out, lakini Gigi Money anavyosema alikuwa ni mtu fulani ambaye amenyooka, na akamjibu majibu yake kunyooka kwa sababu yeye siku zote hapendi unafiki, na akamwambia kwamba bwana, mimi kweli Whozu alishawahi kunitongoza lakini nikampiga chini. Hayo ni maneno ya Gigi Money aliweza kumjibu Wema Sepetu. Sasa Gigi Money anasema hakujua Wema Sepetu amelipokelea vipi katika positive way au negative way, lakini kuna maneno pia Wema Sepetu aliambiwa chini chini nini kwa Gigi Money na Whozu kwamba washawahi kudate, lakini Gigi Money akaja kuprove kupitia live yake kwamba yeye sio kila kitu anakula, kila anachotaka kukila ndo atakila, lakini sio kila kitu kinachokuja kwenye mbele yake atakitafuna. Haya ni maneno ya Gigi Money, mimi nipo hapa tu kwa ajili ya kunukuu, na huku unaambiwa kwamba kikawaida tushazoea kumuona Gigi Money ni mtu fulani wa kuweza kukiwasha au kukinukisha muda wote. Akakinukisha kwa Masha Love na kumwambia kwamba Masha Love hawezi kuwa rafiki yake. Alikuwaga, lakini kwa sasa hawezi kuwa rafiki yake kwa sababu hawezi kuwa na rafiki mnafiki ambaye anaweza akawa wako wote pamoja anaongea au anapiga umbea fulani na anarekodi. Na akasema ya kwamba bwana, inasemekana Masha Love na Whozu hao watu wawili washawahi kudate na washawahi kuwa wapenzi, na akaprove hilo swala kupitia live yake siku ya jana kuweza kulizungumzia hilo kwa watu. Na unaambiwa kwamba kumbe Masha Love bwana, baada ya kuachana na Whozu na kuweza kukutana na Mose Iyobo, alishawahi bwana, inasemekana za ndani ndani, alishawahi kumuonga bwana Mose Iyobo TV ya wizi.